Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, neno ambalo leo Mungu ametupa, neno la unabii wetu kwa siku ya leo, unatoka katika kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya pili mstari wake ni ule wa 15. Lakini tutasimama katika unabii wetu ambao unazungumzia sana mzabibu unaochanua. Moja kwa moja wacha tusome ujumbe wa neno letu, kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora sura ya pili mstari wake wa 15. Biblia inasema, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu inachanua. Moja kwa moja, ndugu yangu mpenzi msikilizaji, ujumbe wa leo ambao Mungu ametupa wenye unabii mkubwa ndani yake kwa ajili ya uponyaji na ufungulivu katika maisha yako. Mahali popote pale unanisikia, tega sikio lako uweze kusikiliza muda mchache tulionao kwa dakika 15 hizi. Biblia inapozungumza kwa habari ya mzabibu, nilete utangulizi huu. Biblia inapozungumza kwa habari ya mzabibu, mzabibu unaozungumzwa hapa ni mtu, ni binadamu. Kwa hiyo tunapoyatazama maneno haya kwa habari ya jicho na kwa sura ya jicho la rohoni, jicho la unabii, Bible inasema tukamatie wale mbweha wanaoharibu mzabibu unaochanua. Sasa nini maana ya mbweha? Mbweha ni kila roho ya uharibifu. Mbweha inawezekana wakawa ni mashetani, wachawi, washirikina, maadui, watesi wanaoshindana na maisha yako hapo ulipo, wanaoshindana na uchumi wako, biashara yako, huduma yako, watoto wako, familia yako na kila ulitendalo. Na ndiyo maana mstari wetu wa unabii, mstari mmoja unasema tukamatie wale mbweha, maana mzabibu wetu unachanua, ili mbweha wasije wakauharibu mzabibu unaochanua. Nami nimesimama tena masaa haya na majira haya kutangaza ushindi juu yako, mtu wa Mungu ambaye Bible inakuhesabu kama mzabibu unaochanua. Hata saa hii na majira haya, kama unanisikiliza, yawezekana ni mgonjwa umelala kitandani, yawezekana umekata tamaa, umechoka, mambo hayakuendei sawasawa, lakini italeta ushauri mmoja kabla sijaenda mbali zaidi, kwamba usikate tamaa, usichoke, usiname moyo, maana bado mbingu zinakutambua na kukutazama kwamba wewe unastahili kuchanua na kuendelea mbele. Yawezekana mbweha wamesababisha ukasinyaa, wamesababisha ukalala, wamesababisha ukachoka, ukakata tamaa, lakini leo liko neno la kinabii kwa ajili yako litakaloenda kukuinua katika hali ulionayo kwa majira na wakati kama usiku huu. Naleta neno hili likufikie mahali ulipo. Bible inasema tukamatia mbweha wanaoharibu mzabibu unaochanua, maana wewe hapo ulipo ni mzabibu mwenye sifa ya kuchanua, ni mzabibu mwenye sifa ya kustawi, na mbingu hazitaki kuona unavamiwa, unaharibikiwa, unakufa, unateketea. Na ndiyo maana neno hili na kufikia hapo ulipo kwa wasaa huu, natangaza kama mtu wa Mungu, popote pale ulipo sasa hivi, natangaza unabii kwamba chanua sasa, sitawi sasa, uwe na baraka, uwe na afya, uwe na neema na ustawi tele, maana chochote Bible imekikataza hakistahili kukaa kwa maisha yako. Mbweha wamekataliwa, wasizuru maisha yako, wasirubuni maisha yako. Wachawi ambao ni mfano wa mbweha wamekatazwa. Shetani ambaye ni mfano wa mbweha amekatazwa. Magonjwa, mateso, ufukara, ajali, kurubuniwa, kuumizwa, vyote vimekatazwa. Nami nimekuja kama mtu wa Mungu kwenye redio hizi nilete unabii wa neno la Bwana kwamba chochote ambacho ni katazo kikiinuka kwenye maisha yako lazima kipingwe na kuondolewa. Nami nimesimama kama barozi kuleta katazo. Kama magonjwa ameinuka juu yako na ndani ya familia yako na kwenye maisha yako, nimekuja kuhukumu hayo mabaya, nimekuja kuhukumu hayo magonjwa kwamba yamekatazwa.
Maana wewe umetangaziwa kustawi na kuwa na afya njema. Ustawi katika afya, uwe na ustawi katika biashara, uwe na ustawi katika ndoa, uwe na ustawi ofisini kwako, uwe na ustawi mashambani mwako, uwe na ustawi kwenye masomo yako, uwe na ustawi katika kila kazi uitendayo. Mbweha yoyote anayeroga maisha yako, anayepinga maisha yako, anayerubuni maisha yako, anayepinga kusudi la kustawi kwako kwenye maisha yako, natangaza hata kaa fanikiwe, na yoyote akishindana na maisha yako hatafanikiwa. Endapo utasikia neno hili na kulifanya lifanyike msaada kwenye maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linapokufikia kwako linakuja kama silaha, linakuja kuleta utetezi, linakuja kuleta ukombozi. Ni wewe tu patakapolipokea na kuliamini neno la Bwana. Sikiliza mpenzi msikilizaji, mwanadamu hana msaada wowote chini ya jua uwezao kumsaidia katika maisha yake isipokuwa lile neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Fedha haziwezi kuleta msaada, wala elimu peke yake haitaleta msaada, wala ndugu na jamaa peke yao hawataleta msaada, bali ukilitumainia neno la Bwana na kumtegemea na kumtarajia Mungu aliyekuleta duniani, aliyekuumba, yeye ndiye amebeba programu ya maisha yako, amebeba hatima ya maisha yako, amebeba ramani ya maisha yako, anajua kila hatua ulionayo kwenye maisha yako, na ndiyo maana ameleta na amelituma kuleta neno hili, kuleta katazo juu ya mbweha waharibifu waharibuo mzabibu. Wewe umeletwa duniani ambayo ni mfano wa shamba. Dunia ni shamba. Mungu amekupanda kama mzabibu kwenye shamba lake ambalo ni dunia, ili uweze kustawi. Mharibifu kama mbweha anaingia kuharibu kwenye shamba la Mungu, na ndiyo maana Mungu anasimama akileta katazo kwamba mbweha yoyote akamatwe. Nami natangaza, ninaamuru malaika wa mbinguni ambao ni majeshi ya Mungu wasambae kila mahali unaponisikia, kuwakamata mbweha na kuwakokota. Mbweha wanasababisha mateso, wanasababisha huzuni, wanasababisha ukiwa, wanasababisha simanzi na mateso na machozi kwenye maisha yako. Malaika wa Bwana wakuguse, wakufikia hapo ulipo, na nguvu za Mungu na upako na neema na fadhili za Bwana na baraka za Bwana zikufikia hapo ulipo, ili uone neema na utetezi na ukombozi kwa habari ya maisha yako. Natamka tena, hata kama umefikia hatua ngumu sana ya kukata tamaa, ninakusihi sana usijaribu kujiua wala kujinyonga wala kujikatia tamaa. Bado neema ya Bwana ni kubwa kwa maisha yako. Mpango wa Mungu ni mkubwa kwa maisha yako. Mbweha yoyote hawezi kukinzana na lile kusudi ambalo Bwana ameliweka kwenye maisha yako. Kumbuka mpenzi msikilizaji wangu, haitaanza kwako. Kumbuka Yesu alipokuwa akitenda kazi duniani ya kuleta ukombozi kwa wanadamu, bado Herode mwanadamu aliinuka kama mbweha. Na ndio maana ukifuatilia vizuri kusoma Bible, kitabu cha Agano Jipya, Biblia inasema Herode akatuma wajumbe wamfuate Yesu mahali pa kazi yake anapofungua wagonjwa na kufundisha neno la Bwana. Wakaenda kwa Yesu na matisho, wametumwa na Herode mfalme wa nyakati zile. Lakini jawabu la Yesu lilikuwa hili: nendeni kamwambie yule mbweha kwamba leo naitenda kazi, vipofu wanaona, wagonjwa wanafunguliwa, na kesho ninaendelea ng'ambo inayofuata. Usikate tamaa. Hata mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu au unafanya kazi serikalini, wako watu hawatapenda utendaji wako wa kazi, watainua matisho ili wabadili kwa hiyo nafasi. Wengine watatamani kwenda kwa waganga wa kuroge ili utoweke, wao waliplace kwenye hiyo nafasi, lakini hawataweza. Usiogope, simama kwa kumtumainia Yesu. Yesu ni zaidi ya wanadamu, zaidi ya Herode, zaidi ya Kayafa, zaidi ya Pilato, zaidi ya Yuda Iskarioti, zaidi ya madui zako wote kwa majina yao. Atakusaidia na kukutetea Naleta unabii kwako, ninajua unagusa moyo wako, unagusa maisha yako. Hata kama ulichoka sana, ulichoshwa na dunia na mateso, bado unayo nafasi ya kuliamini neno la Mungu aliye hai, kuyapokea mausia yake na kuambatana na Yesu. Utakuwa salama sana kwa maisha yako. Ninakutakia neema na baraka kubwa za Yesu maishani mwako. Mbweha wapo tokea zamani za Biblia, waliinuka sana, hata sasa wapo, lakini nakutia moyo, usiogope. Fanya uhusiano mzuri na Mungu, atakusaidia na kukuepusha na hao mbweha wasikudhuru. Wewe ni mzabibu unaochanua. Umama wako, kama wewe ni mama, huo umama wako ni mzabibu unaochanua. Ubaba wako ni mzabibu unaochanua. Ubinti wako hautaharibikiwa, ni mzabibu unaochanua. Ujana wako, utoto wako, familia na kazi yako na huduma yako ni mzabibu unaochanua. Mbweha hawataharibu vipawa, hawataharibu karama, hawataharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Natamka baraka, natamka ushindi, natangaza neema. Hata unaponisikiliza wakati huu, hata kama ni mgonjwa, na kutamkia, gusa mahali panauma, uwe mzima sasa. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea afya njema, pokea ufungulivu. Hata unaota ndoto mbaya wakati wa usiku, unaota kukimbizwa, unaota kurubuniwa, unaota matisho, usiogope. La msingi ni kuambatana na Yesu na kumtumainia yeye asiyeshindwa na jambo lolote. Neema ya Mungu yaguse maisha yako, yafunike maisha yako, ifunike familia, ifunike ndoa yako, ifunike mipango yako, ili ubakie salama kwenye maisha yako. Yawezekana kuna mtu unanisikiliza, uko gerezani, unafikiri utafia jela, lakini Roho Mungu ananiambia hata uliingia gerezani kwa kusingiziwa au kwa kweli, lakini bado nguvu za Mungu ziko juu yako, utatoka salama, maana wewe ni mzabibu, hautadhulumika uhai wako, hautafia hapo. Yawezekana ni dereva wa bodaboda, dereva wa magari, unanisikiliza. Neema ya Mungu iwe kubwa juu yako, wewe uliyeko nyumbani, mahali popote unapoisikia sauti hii, neema ya Mungu iwe kubwa juu yako. Neno la Bwana na neno la nabii ni sheria. Mnatamka sasa, uweza wa Bwana uwe na wewe daima. Tuonane tena wakati ujao, Jumamosi, majira kama haya, kwenye kipindi hiki cha neno la unabii na uponyaji linaloletwa kwako nami mtumishi wa Mungu Nabii John Jacob Rwesia, na namba za mawasiliano zaidi ni 0765816503, 07, namba ya pili 07 0752313452. Narudia kwa mara ya mwisho 0765816503. Niseme tena bye bye. God bless you. Mungu akubariki. Tuonane tena Jumamosi ijayo. Bye bye.